Tusamehe, saa zimefika, hakuna barua, hakuna taarifa. Naona mama Yonjini lazima akutane na adhabu.
생각하지 못한 삶을
Anasemaje huyu mama? Unafikiri ni zawadi gani ambaye mama au mzazi anaweza kumwachia mtoto katika dunia hii?
안유진 씨,
Ayonjini,
시온이가 엄마의 존재를 알게
kama mwanao atafahamu ukweli huu, umeamua kujiua kwa namna hii, atakuwa katika hali gani?
제
Mama anasema sitamani ajue wala hatajua kama mimi ni mama yake, itabaki hivyo hivyo.
목숨부터 구할 겁니다.
Lakini ngoja tusaidie maisha yako. Mama anasema pana, maisha yangu hayana thamani, yameshinimisha kubali kuyatoa sadaka kwa ajili ya mtoto wangu Hojini. Kwa hivyo zawadi ya pekee anayefikiri inaweza kumfaa mtoto wake kwenye dunia akiwa kama mama ni kumwachia maisha ya amani, kuishi na watu kwa amani. Endapo watu watajua huyo mtoto wazazi wake ndo waliua watu wanawake 19, unafikiri ataishi maisha gani katikati ya jamii? Ataishi maisha magumu sana. Kwa mama akaamua afunike hiyo siri mazima. Kwa polisi wanafuatilia kitu ambacho yeye mwenyewe hataki. Ni bora kufa kuliko mwanaishi maisha magumu. Da, mama katoa mfano wa ajabu sana. Wamefika nyumbani katika hiyo familia. Familia ya mheshimiwa namuita Goyonjing family.
시간이 다 됐.
Huko wanasema muda umeisha bana, tutakuwa na muda kusubiri tena.
들어가야 됩니다.
Hatuna muda tena. Subiri kidogo.
김현준, 문을 부수고라도
Vunjeni mlango Kimyenjuni. Tunataka kupata taarifa za huyo mtoto. Vunja mlango maana mlango ufunguliwe sasa, unagonga mlango ufunguliwe.
팀장님!
Wanatakiwa vunje mlango sasa, mtoto apewe taarifa haraka, mamake anakufa huku.
소장님,
Fanya bosi, naomba tafadhali niongezee dakika.
잠깐이면 증명을
Lazima tulithibitishe hili. Dakika zimebaki chache. Sasa kumbe hii familia ilikuwa bado haijafika nyumbani, ndio sasa inafika. Baba akamwambia familia yake na mke na mtoto ambaye ndio sasa kijana kashabadilishwa jina, anaitwa Richard Yane.
고영진 씨,
Hii ndio familia ya Bwana Goyonjini, anasema ndio.
전화를 안 받으셔서 직접 찾아왔습니다.
Kuna simu ulitakiwa kuijibu.
대해서 몇 가지
Kabla hapo tuna maswali machache tunataka kukuuliza kuhusu habari ya mtoto wako.
혹시
Hivi unamfahamu mtoto anaitwa Sion?
그게 누굽니까?
Akauliza nani huyo?
시온이라.
Na kipi kimemsibu huyo Sion?
팀장님,
Lakini team manager huku anambia mkuu, nafikiri tumefanikiwa kumpata mtoto. Mama, mtoto wako amepatikana. Uko radhi kuongea naye?
제 선택입니다.
Mama anasema haya ni maamuzi yangu, tafadhali usiingilie maamuzi yangu.
들지 말아주세요.
Naomba niache.
팀장님,
Na kuomba kwa heshima, please.
저를 그냥 가게.
Naomba nikafe, please, niache. Pointi ya mwisho ndo jamaa akaamini kweli mama hataki kabisa. Kamba Hansoni,
우리가 찾는 건
mwambie mtu tusamee, tumekosea. Ni real lakini inabidi ubadilishe pale pale. Wewe tumekosea. Ndio furaha ya mwanamke huyu. Kwamba hata yeye atakuwa hai sawa. Tena akiwa hai ndo atashuhudia mateso ya mwanae dhahiri, kwa sababu itakapobainika tu wazazi wake ni wahalifu, wana tabia kutengana, mambo atampa tabu, atapata shida, ataishi maisha magumu, jamii itamtenga.
합니다.
Kwa hiyo walisema tumekosea, lakini huyu mzee anajua siri na alielewa. Ilibidi amfuate detective. Akamwambia jamani,
고맙습니다.
niwashukuru tu. Yaani awashukuru tu kwa sababu sasa hapa pia wanamtunzia heshima na siri pia. Basi alimshika mkono mama kama ameamua kufa kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtoto wake, maisha ya mtoto asio na sifa kwamba alikuwa na wazazi wauaji, wazazi wabovu. Kosa ni la nani hapo? Kosa la baba ambaye tayari amekwisha kufa. Yeye baba ndo alikuwa anataka hivyo sasa watengeneze historia fulani hapa duniani mbaya. Huyu mama alisema neno moja, jambo moja tu, zawadi ya pekee nahitaji mara yangu ya mwisho kabla sijafa, naomba niuone uso wako, ile sana nyongo nikuone tu, maana amemtunzia heshima kubwa sana. Ni vijimambo tu rafiki yangu, duniani kuna mambo haya kwako ulionayo ni vijimambo vidogo vidogo tu, kuna mambo makubwa huyajui.
Hii ni sehemu fulani ya maisha fulani ya mama huyu aliyeweza kukutana naye katika kazi ya NCI, National Criminal Investigation. Wanakutana matukio makubwa na mazito kama haya. Mama huyu anakufa hana hatia na amekiri amefurahi kufa. Kwa nini? Makosa aliyofanya mumewe na yeye akakubali kuyabeba na akaamua kuficha aibu ya mtoto wake, akafa kwa ajili ya mume na mtoto wake. Alo, ni mwanamke wa ajabu sana huyu. Wakati ananyonga babako hadi machozi yanamdondoka, rafiki yangu. Stop pain, inauma mno. Hili ni moja kati ya tukio ambalo lilimgusa sana, na alikuwa amekaa mahali anafanya kukumbuka, wakati ule muziki taratibu ulikuwa unamfariji kwamba hii tukio lilitokea alipokuwa anajiandaa kutaka kuacha kazi kama ilivyo ada, kwamba sasa anatakiwa kupumzika kwa ajili ya mambo mengi aliyofanya kichwa chake. Ana ugonjwa fulani ambao unaitwa BPT. Kwa hivyo unaweza kumsababisha kufanya maamuzi mengine ambayo sio sahihi. Oh, sasa alipokuwa katika harakati za kuacha kazi, basi haya ndo akatokea haya.
볼 수 없고 심지어 만질 수도 없다.
Anasema hichi ndio kitu pekee kinachofanya moyo wa mwanadamu kupata furaha, muziki. Ukiwa na huzuni we imba, ukiwa na mawazo sikiliza muziki. Tuache hilo tukio. Sasa tunakuja katika jimbo moja wanaloitwa Chunju. Chunju huku ndo mji ambao alitoka bwana Kim Yanjani, na kuna chuo kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa Chunju Youth Center. Alishawahi kusomaga hapa. Kuna binti moja ilikufaga zamani, alikuwa anaitwa Mojiuni. Sasa kaburi lake liko hapa. Jamaa alipokuja kijijini kwao kutembelea leo, aliona akamsalimie best yake huyu, au akatoa heshima kwenye kaburi kama wanavyofanya. Alikufa muda mrefu, zaidi ya miaka kama 14 imekwisha kupita. Binti alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Alikuwa anaitwa Moyojin, Mojeyuni. Katika 2017 katika chuo hichi ambacho inaitwa Junju Youth, leo ilikuwa ni siku baadhi ya wanafunzi walioweza kumaliza walikuwa wanapongezwa, waliofanya vizuri na nini, walikuwa wanafunzi bora wale.
청소년 우수하고
Basi yuko mkuu wa chuo alikuwa anamuita Mr. Kim Jong-so.
모범인 증서를 드립니다.
Alikuwa akitoa certificate mbalimbali kwa wanafunzi ambao waliweza kumaliza. Sasa kwa sababu bwana Kim Yanjani naye alimalizaga kwenye chuo hiki kabla ya kupata kazi katika jeshi la polisi na mambo mengine, alikuja kuangalia wadogo zao wanaomaliza, na alikuwa na timu ya marafiki zake wengi. Unajua na masuala ya bushi, ukiwa umeenda kutembelea kwa marafiki zako, mmekutana ni mwisho wa mwaka, mambo kama hayo. Sasa kuna mmoja kati yao alikuwa ni mwanafunzi, walikuwa wanamuitaga zamani hizo, alikuwa kijana mwenye akili sana darasani, lakini wanamshangaa maisha yake yamevurugika ghafla. Anaitwa Cheon Sung-woo. Huyo hapo. Alikuwa na akili darasani sana, lakini sasa hivi anaonekana maisha yake yameenda mrama. Kumbe akili ya darasani sio akili ya maisha. Maisha ni topic tofauti na darasani. Wakati ule mambo akiwa yanaendelea hapa hapa, ghafla polisi wameingia katika chuo hiki cha Chunju, wanakiita Chenju. Basi polisi wameingia. Kuna jamaa wanamuita Detective Tai. Anamjua sana Kim Yanjan. Si mtaani, yani ni mtaa sio mkubwa, anajulikana.
가자.
Kim Yanjan njoo hapa. Maana ni askari, Kim Yanjan ni askari, huyu jamaa ni askari. Yani ni askari lakini vitengo tofauti. Kama bwana uko chini ya ulinzi kwa kosa la kumua kijana anaitwa Kaonyo.
야, 일 크게 만들지 말고 빨리 수속. 야, 연항해.
Ama Kang mimi nimemuua lini? Utajieleza kituo cha polisi. Na Kang alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wenzake. Jamaa anajikuta anakamatwa from nowhere tu. Amekuja kusalimia Bushi. Kesi imeibuka hapo mtaani, amekamatwa. Kitengo cha NCI, National Criminal Investigation, jamaa ndo anamalizia leo, anaachacha baadhi ya zawadi miongi, kitabu chako hichi Hanson Won, kitabu chako hichi, kitabu kingine cha Kim Yanjani. Anakusanya madokumenti yake, anaondoka. Shamaliza, haruhusiwi tena kufanya kazi kwa sababu ufahamu wake ana ugonjwa fulani ambao unaweza kumfanya kafanya maamuzi mabaya yakaleta hatari katika, ikaleta sifa mbaya kwenye kitengo chao, na akiwa katika sekta kubwa kama hiyo. Alikuja director Bwana Park Bakson.
Nasema naona kutakuwa na hali ya upweke sana